Kwa majina naitwa James Otieno ama Odijo, that is the popular nickname. Mi ndio head coach wa Githurai All Stars, but we have the love for the old women. Most of their kids are play here in the younger categories, but we thought of making up a team that would also give examples to the upcoming generation. It's inatusaidia sana kwa sababu ya fitness maintenance, so inafanya mama hawezi kuwa wagonjwa na pia inatusaidia ku interact na other members of the communities, different communities around. Yes.
Endelea tu, mlianza lini hivyo?
Hii kitu tumeanza 2017 na imetupatia opportunities ya kupata groups za mothers wale wanafanya different jobs. Kuna wale wanafanya artwork, kuna wale wanafanya businesses, but behind everything tumepata kwamba fitness is key thing. Na imetupatia sana pia kumobilize watoto wadogo wale wanacheza ball na hawako na morale ya kucheza ball, na saizi at least wanapatia advantage hapa Githu that everybody else is busy. Tunashukuru the county government, the local authority wale wako hapa na wale wanasimamia grau hii kwa kutupatia nafasi that saa kama hii wamama hawa wanaweza kutoka nyumbani, na pia kushukuru wazee juu si rahisi mzee kukubalisha mama wake akuja acheze bola hapa, lakini wazee wa hapa naweza sema kwamba ni very, very supportive na this also helps us kwa support ya Githurai All Stars team that is also doing so well in the Division 2 League.
Wow. Mmekuwa mkienda competitions?
Yeah, before tulikuwa tukienda, lakini wakati ligi ilifungwa hakuna kitu tulikuwa na do ni trainings na kudeal na kwa so much on the projects that wanafanya kuleta some small income, but now that the league inaweza kuwa revived, we are really hopeful that tutacheza, tuta compete na wengine squarely. Yes.
Wow. Uta encourage aje wale wafanyangi exercise?
Watokee because naweza ona time ya corona kila mtu alianza kutrain, lakini after corona kuisha kila mtu alienda kazima. So ni important, mazoezi ni important sana, mazoezi ni important sana sana sana, to maintain fitness, health ita improve na pia itasaidia mambo ya diet. Yes.
Mtu kwa Githurai anaweza wa join ama?
Freedom, kuna coach wangu mdeli sana hapa Annabel. Very senior, though young but very innovative.
Yes.
Amenisaidia sana kushikilia kama siku area na ndio kama team manager na kama interim coach wakati mimi pia nimeenda shughuli za nje na team.
Wow.
Yes.
Thank you.
Asante sana baba.
Asante. Naweza endelea sasa na yeye pia ongee. Mama hapo.
Okay. Haya.
Asante sana watazamaji na maplayer ambao wako ground siku ya leo. Kitu ya kwanza naitwa Coach Annabel. Pia mi ni business lady, nafanya biashara na pia bado nafanya
Mazoezi si ball peke yake.
kazi mingi yani. Bado unaweza nipata ground bado.
Kabla huyu hapa, huyu amejua ball atapata ball.
Mali hapa, mahali popote huko, kama unaniona ama unanisikiza, tokea grao, tokea grao, kuja hapa tusaidiane. Kuna wamama kwa manyumba wana kazi, kuna wamama kwa nyumba wako depressed. Tokea grao hapa tunafanyanga hivi, ndio kila mtu hapa ako kazi, mwingine ako kwa kibanda, wengine tunashikana mama 10 tumeweka kuku, wengine tunafanya beadwork tunapeleka Kenyatta Market, wengine tano tunashikana. Hawa wanaendea tights wanauza pa grao, tunajipromotiana. Kama mtu ana kazi na amejoin team yetu, first of all tunaulizanga mtu uko job? Sina. What we can do, tunatoanga 50 bob. Just every woman anatoa 50 bob.
How long?
Just for every visitor mwenye anakuja kama ana mboka, tunatoa hiyo 50 bob. Hiyo 50 bob tunaweka pamoja, tunakupea hiyo 50 bob na tunakuwekea kibanda. The only day unakuja kwa hii grao ni Thursday na Monday. Ukikuja Thursday na Monday utanipata hapa. So far so good, tuko mama 38. We are 38. Na kuna sasa Granny. Granny ni Granny Football Federation ambao ni wamama wazee. Kwa mfano huyu mama hapa, kama kwa kidogo naweza muita. Kwa mfano huyu hapa, she's my player. Mama hapa ni player wangu na tumekuwa naye kwa hii safari for 3 good years na ndio tumereform saa hii. Game yetu ya kwanza itakuwa this Monday, tunacheza na Buruburu na tutakuwa na Njiru na kuna ambassador anatoka, is it Norway ama ni wapi mama, anakuja kutusupport. So please, mahali utakuwa, because itakuwa Mother's Day, Kuja hapa grao, watch game na sisi, wana wamama wakicheza, na kama unajua wewe ni player, contact me, I'll give you my contact. Come utucheze na sisi tukusupport ili tusonge mbele.
So hapa mostly ni football mnacheza ama kuna kingine?
Okay, kando na football kuna businesses. Kwa mfano hiyo nimekuambia tunalea kuku. Tunashikana wamama watano, tunasema sisi tunataka kulea kuku. Tumeweka kuku. Tumeweka beadwork. Ukienda kwa mfano, ukienda pande za Kenyatta Market, kuna place utapata wamama wamekaa, wamefunga kitambaa kama hii. Wakifika Kenyatta Market ukipata wamama wamekaa mahali wako na vitambaa kama hii zaidi ya watano wanane, wewe jua hao ni wa timu ya Githurai. Wanashona vikapu, wanashona bracelets, wanashona kila kitu ya mipambo. Aya, ukikuja hapa grao kuna hiyo kama sasa yenye kocha ameita dancing. Kuna wale mama pia kudance. Kwa mfano hiyo Monday kutakuwa na hiyo Mother's Day, kutakuwa na sherehe, kutakuwa na dancing competition, kutakuwa na nini. Tuna zawadi wa mama ili wasikae hivyo kwa manyumba. Na si wa mama tu, bado niko na timu yangu inajiita Bolas FC. Bolas FC ni wazee wa baba wakubwa, wakongwe. Bado mimi ndio kochi wao. Ukienda kwa Bolas FC kwa hii grao utaambiwa kocha Annabel. Pia na wa big up mahali muko na wajitume. Mimi mtu asiniambie unajua coach, mimi nimezeeka. Kama unaweza kimbia unaweza fanya kazi.
Wow. So
Kama huyu mama anaweza kuja hapa, kama hachezi namkalisha pale kwa ile bench na wale watoto. Kila mama amekuja na mtoto ananipea 30 bob. Kama watoto ni 10, hiyo ni 200 and something. Huyu mama anaenda nayo kwa nyumba.
And on top of that, mi nashona blanketi za mauzi.
Ehe.
Hizi zote zimeshonwa kwa marketplace, naenda narogota pieces, naunganisha, I make very good blanket.
Wow.
Kabisa ya but like ni 4 by 4.
Yeah. Wow.
Yeah, I make big blankets. Yeah.
Tuambie ulijua aje mambo ya hii nini ama ulikuja aje hapa, ulijoin aje? No twali Gĩthweri Gĩkũyũ ĩnĩ.
Hapa mimi nimezoea hapa, nimelelewa hapa na nimekuwa na hii group ya hapa na nilikuwa naishi karibu na hii kiwanja. So whatever had been happening here, I've been seeing. Unaona, na tumekuwa na miradi mingi sana, si ya hii peke yake. Tulikuwa na klabu kubwa sana ya beadwork. Ilienda tu hivyo ikaisha. Tulitumana tuzue beadwork zikapotea. Kwa hivyo tuka lose hope. So tukaanza kusema dancing nini, tukaingilia hivyo. So right now this time tumeungana tena wamama wazee, tucheze tu na mtu aproduce kitu yake peke yake, ile ita attract na anaweza uza hivyo.
So hapa mnafanya nini mostly? Kama sasa hivi mmekuja leo kufanya nini?
Leo tumekuja kucheza, ku prepare for Monday, for Monday.
Oh, Monday mnacheza football? Okay.
Na maybe mtu atakuwa na kitu yake, unaweza kuja na beadwork. Kama kutakuwa na wageni tutaweza wauzia like pouches na hizi vitu za kuweka kwa simu, hizo vitu kama hizo.
Bracelets.
Oh. So wewe unacheza part gani? Wewe ni goalkeeper wewe ama ni defender?
Hapana, mi bado sijaingia kiwanja. Nimekuwa na knee injury, nilianguka knee ikakatika. It was 73% injury. Sasa ni kuheal na heal, naenda kumaliza mwaka, lakini unaona sija give up. Naendaga therapy, lakini unaona therapy si poa kama mchezo.
Oh.
Kwa sababu therapy unatumia moto. Hii ni energy yako.
Oh. So ukikuwa sawa utajoin.
You see? Yeah.
Utajoin kucheza.
Nikipona nitacheza.
Wow.
Nishakuwa football hata nikiwa shule.
Wow.
Hii ni kitu tu unaendelea. Unajua ukiwa mdogo ile kitu ulifanyanga ndio unaona unaweza endelesha hata kama we ni mzee.
Sawa sawa. So wewe saa zile wanacheza uko tu hapa ama?
Niko tu hapa nacheza kidogo huku nje, naruka ruka, naangalia mzigo, naangalia watoi hivyo.
Wow, thank you. Asante sana.
Na niko na huyu pia ni player wangu, pia anaweza sema machache kuhusu hii timu yetu.
Kwa majina naitwa Eunice Jerry, nafurahia kuwa mama mmoja wa Granny na niko sawa na hii kikundi. Sisi wamama tuko sawa, tumechanuka, tumejua kitu kingine, ku build body, body building, kuondoa magonjwa, kuingia kwa ball. Hiyo ball ni furaha kwetu. Juu zamani tulikuwa tunafikiria mchezo wa ball ni wa wanarika au timu fulani, lakini sasa vile tumeingia hapa tumeona hata sisi tukijiunga vizuri na tuendelee vizuri, tutainuka, tutajiinua sisi wenyewe.
Wewe unacheza part gani? Wewe ni goalkeeper, wewe ni defender ama wapi?
Mimi ni defender.
Oh, wewe ni defender.
Eh.
Ah, kazi ya defender ni
Ni kuzuia mpira isiingie kwa goal, unakaa pale nyuma.
Oh.
Eh.
Wow. Kwa hizi international teams kuna yenye una support ama?
Ama nini ilikuvutia kuanza nini?
Mimi chenye ilinivutia sana tangu nikiwa mdogo ni kuona tu watu wako na uniform, wako na kila kitu. Sikuwa najua maana vizuri ya mpira, lakini vile tunaona watu wanaenda wanapewa vikombe, wanatajirika, na kuna matimu zinashindana ulimwengu wote, Arsenal, Man U. Unaona watoto kuna wao wanasaidi na Man U na nini. Kwangu niko na timu mbili, kuna wenye wanasupport hiyo Arsenal na wengine Man U, lakini wote ni footballers.
Wow, na wewe ni wa gani?
Eh?
Support gani?
Mimi ni neutral juu sitaki wapigane.
Oh.
Mimi ni neutral.
Ah, sawa, asante sana. So mama wa kwao wenye wanatazama wakiwa hata mbali aje waanzie vikundi huko ya kucheza.
Ati?
Wenye wanatazama utawaambia aje wale wamama hapo hawajaanza kikundi kama hii yenyu?
Nitawaambia wajiunge na wamama wote, tunaenda vikundi vya wamama, tutaanza tena football.
Ndio.
Juu niko na vikundi mingi.
Asante sana. Wow.
Asanteni sana.
Yes.
Nimeshukuru na Mungu awabariki.
Amen,
Karibuni siku ya game yetu on Monday.
On Monday?
Yeah.
Nitakuja nijionee.
Karibu.
Saa ngapi?
Itakuwa saa 4. Game itaanza around saa 5 because ni timu 12 zinapatana hapa. Kuna Buruburu, kuna Umoja, kuna Kahawa West, hawa majirani wetu, kuna Njiru, kuna Kangundo. Wote watapatana mahali hapa, wanakuja kupatana na Githurai.
Wow.
Yeah.
Asante sana, nitakuja.
Karibu.
Thank you very much. Leo hamchezi hata kidogo?
Thank you so much. Leo tunafanya zoezi na Conwork na tutaguza ball, lazima wamama waguze mpira.
Wow.
Yeah.
Asante sana, thank you.
Karibu.